Ni afueni sasa, ni afueni kwa wakazi zaidi ya 2,000 kutoka eneo bunge la Tigania Magharibi ambao wanatarajia kunufaika kwa mradi wa umeme baada ya kuishi kwenye giza kwa miongo kadhaa. Mpango huo unatarajiwa kuwa kichocheo kikubwa cha nafasi za ajira kwa wakazi, kuboresha hali ya usalama na hata kuinua hali ya kiuchumi katika eneo hilo. Samuel Nyoike sasa na mengi zaidi kutoka Tigania kule Meru.
Ni afueni kwa zaidi ya wakazi 2,000 kutoka eneo la Tigania ambao wanatarajia kunufaika na mradi wa kupata umeme.
Na hapa nimeishi kama miaka 50 hivi nikiwa area hii. Vile nimeishi hapa. Hapa tumepata kweli vile sasa tunaona kuzuri juu hatukuwa na mwangaza. Tulikuwa tunatumia kale kanaitwa ka koroboi. Hiyo ndio tulikuwa tunatumia hapo, kale ka mafuta ya taa ndio tulikuwa tunatumia. Lakini kwa saa hii tunaona kama mwangaza umeme unaenda kukuja, tunaona kijiji itaendelea.
Kama last week but one tulikuwa tunaenda hadi kwa play kazi ya kazi mtaani huko Ngodone, lakini kama sasa hivi tukiwa na stima hivyo, hata ukiwa kwa nyumba bado utakuwa una apply. Ushago tumesoma sana, unapata mtu hata ukimaliza shule unaenda kufanya kazi Kianjai ama Ngodone, lakini kama saa hii unaweza hadi kazi hapo kwenu home, kama kunyoa, salon, vitu mingi unafanya tu ukiwa home, si eti ni kuenda mbali karibu mbali na nyumbani, unaona.
Na kwa sababu stima imekuja mashinani, mimi nitaweza kuweka workshop nitengenezee watu vitu zao na nifunze hasa hata vijana.
Na leo tuko hapa tunazindua project ambayo itakuwa na watu 137 households, costing 10.5 million shillings. It is among the 1.76 billion that of last mile projects that we're implementing within the county of Meru.
Naam, hizo zimekuwa sauti za baadhi ya wakazi kutoka Tigania Magharibi ambao wamesema kuwa wamefurahia huu mradi. Kutoka kaunti ya Meru nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Sam.